Mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana, tunasonga mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana, twaliabudu Glory, Jehovah God.
Kama wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe.
We join the cherubim and seraphim, O Jehovah God. We are here before your presence, O Jehovah God.
Ninakuabudu, ninakutukuza Bwana kwa uzuri wa utakatifu wa jina lako.
And we declare, holy, holy is the Lord Almighty.
Wewe ndiwe Mungu muweza wa yote, wewe ndiwe Mungu kimbilio langu, wewe ndiwe msaada wangu Baba yangu.
In the name of Jesus Christ, O King of glory. Holy, holy is your Lord. In the name of Jesus Christ, O King of glory.
Ninakuabudu, ninakushukuru Bwana, ninapaza sauti yangu kwako Bwana, ninakupazia sauti yangu mchana wa leo Bwana, katika jina lako takatifu, ili Mungu wangu na Baba yangu ukaweze siku ya leo, ukaweze Baba kunikomboa katika jina lako takatifu, maana wewe ndiwe Mungu wangu, maana wewe ndiwe kimbilio langu katika jina la Yesu Kristo.
Tunaliinua jina lako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa ajabu. Nena nasi siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa ajabu. We worship you, O King of glory. Fill us with your spirit, O King of glory. Revive our hope again, O King of glory. Revive, O Jehovah God, our dreams, O King of glory. All our expectations, O Jehovah God. All our expectations, O Jehovah.
Baba yangu na Mungu wangu, wewe ndio uliye na nguvu na uweza wa kuangusha kila ngome zote za shetani, wa kuangusha ngome zote za ibilisi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, O King of glory. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli. Nĩtwakwambararia Ngai, nĩtwagũtũgĩria Ngai, nĩtwakũinamĩrĩra Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai, wagĩrĩire kũgocwo, wagĩrĩire gũtĩo, wakwambarario Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Jehova Ngai.
Mungu wangu na Baba yangu, angusha ngome zote ambazo zilizo mbele zangu, angusha Baba, ondoa mfalme wa falme vizuizi vyote vilivyomo mbele zangu katika jina lako takatifu.
Thank you, O King of Glory.
Mungu wangu na Baba yangu, nena na moyo wangu siku ya leo, nitembelee mfalme Bwana wa majeshi katika jina lako takatifu.
We worship you, Lord. Thank you, Jesus.
Mungu wangu na Baba yangu,
Wewe ni Mungu wapasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu wapasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Mungu wa wajane, wafariji yatima, haufananishwi na kitu
Na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaje mbele zako tukilinua jina lako. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye haufananishwi na kitu.
Oh yes, Lord.
Jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe, jina lako lipewe sifa katika jina la Yesu Kristo.
Jina lako litukuzwe Bwana. Oh yes, Lord.
Siku ya leo tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Tunapoenda kusikia neno lako, tunaomba uwepo wako pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia kuamini.
Oh yes, yes, Jesus. Katika jina.
Amen.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Tunaweza kuketi chini. Maina, unaweza kuendelea kutuchukulia hiyo video. Bwana sifiwe. Praise be to God. Nashukuru Mungu siku ya leo. Tumelilia Mungu sana juu ya haya madhabahu. Bwana sifiwe. Na wakati ambako niliona mke wa rafiki yangu kabisa ameingia, nikamwambia Mungu asante. Bwana sifiwe. Pia nikaona kabisa pia ameingia. Praise be to God. Saa zingine sisi wachungaji huwa tunajiuliza nani atakuja ahudhurie ibada. Bwana sifiwe. Na kanisa limefanya wachungaji wengi wagonjeke, hata wengine wamekufa. Praise be to God. Juu huwa tunaambiwa ni kama vile ambavyo tulikuwa tunaambiwa juzi ya kwamba tusiweke siasa katika roho zetu, bali Bwana sifiwe, ziwe nje ya roho yetu. Praise be to God. Juu chochote ambacho utakachokiweka katika roho yako huenda kikakutia maumivu, majeraha. Bwana sifiwe. Praise be to God. Mama wenu nisaidie na ile mic. Bwana sifiwe. Na kwa hivyo saa zingine huwa hata ni vile sahihi Sitaki macho yangu yafikirie yatazame kanisa sana. Sitaki mawazo yangu yafikirie kuhusu kanisa sana. Bwana asifiwe. Hata juzi mke wangu akaniambia kuna mtu ameona. Bwana asifiwe. Hilo jambo nikawa sikuwa nataka kulisikia. Bwana asifiwe. Nataka niseme nini? Kanisa huwa tunapitia mambo magumu, lakini sana sana wachungaji ambao wamepewa maono ya kanisa. Praise be to God. Hata asubuhi nikakumbuka mchungaji ambaye, Bwana asifiwe, ni rafiki yangu na akaingia katika huduma. Sasa vile aliteseka na kanisa, praise be to God, akapitia hali gumu. Bwana asifiwe. Mpaka siku moja akaingizwa katika majaribu, akaenda kutia wakfu ba. Bwana asifiwe. Praise be to God. Akaenda kutia wakfu ba. Unajua hivyo ni kumaanishaje? Kuombea ba ndiposa apewe kitu. Praise be to God. Na huyo mchungaji siku moja alisimama pahali akasema, Bwana asifiwe, Njau ikiwa miaka 2 Mungu hatakuwa ametutoa kwenye shida. Akasema tutamuacha Mungu. Bwana asifiwe. Nami nikasema hiyo ni yako, mimi siwezi kuacha Mungu. Praise be to God. Hata nipitie mambo ya aina gani. Praise be to God. Jambo moja, wakati ambako huwa nasikia nina majeraha katika roho yangu, juu Mithali 13:12 Biblia inasema kinachogojewa kikikawia, roho ya binadamu huwa anaanza kuugua. Praise be to God. Kana rĩrĩa kĩrĩa gĩetereirwo gĩikara mũno kĩngĩgakinyanĩra, ngoro ya mũndũ nĩ ĩrwaraga. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hope deferred, praise be to God, kinachotarajiwa kikikawia, roho ya binadamu huwa inaugua. Praise be to God. Uliza jirani yako, ulikuwa unangoja nini? Bwana asifiwe. Praise be to God. I want to tell you it is not too late. Praise be to God. Mungu atakutimizia. Praise be to God. Mimi saa hii nikienda nikutolee kitabu yenye Mungu ameninenea mambo na nimeiandika. Praise be to God. If God can fulfill, praise be to God, one of his promises, praise be to God, on one of his promise, praise be to God, my life cannot remain the same again. Bwana asifiwe. Maisha yangu yanaweza kubadilika. Praise be to God. Bwana asifiwe. Nimekuwa nikitazama wachungaji ambao ni wakuu sana, praise be to God, lakini walipitia hali ngumu ambayo nami nimepitia. Praise be to God. Juu kitu kimoja, Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza ni lazima uwe na tumaini ya kwamba maombi yako hayataweza kutupiliwa mbali. Bwana asifiwe. Ikiwa kuna mtu ambaye ameng'ang'ana kuhubiri Limuru ni mimi. Bwana asifiwe. Stage nimehubiri, kwa garage nimehubiri. Bwana asifiwe. Praise be to God. Kwa soko nimehubiri, nimehubiri mashule Kameledo Polytechnic, nimehubiri Winners High School, nimehubiri hata Kinyogoli. Praise be to God. Nimehubiri kwa kujitolea. Praise be to God. Even the coming Sunday, praise be to God. I want to give thanks to God. Bwana asifiwe. Kwa njia moja ya kuwapelekea wale watu injili. Bwana asifiwe. Juu Mungu juzi alinipatia kazi ya county government. Bwana asifiwe. Nataka nishukuru kwa njia ya kuwahubiria watu. Bwana asifiwe. Na nataka niwaambie, praise be to God. Biblia inasema ya kwamba Habakuku akaambiwa, andika maono yako kwa rangi nyekundu na namba kubwa. Praise be to God. Maandiko inasema kwa kuwa hiyo maono hata ikiwa itakawia itakuja kutimia. Praise be to God. Na ndiposa huwa tunasema ya kwamba delay is not denial. Praise be to God. Praise be to God. Nakwambia mimi wakati nilikuwa naomba Mungu anipe mke, nilikuwa nimechoka kwa kukaa peke yangu. Hata mimi jana nikasema Bwana asifiwe, Najua there is a servant of God who is called Dr. Wo. Bwana asifiwe. Yeye alichagua kukaa peke yake. Bwana asifiwe. Mimi afadhali niwe sina pesa lakini niwe na mke. Bwana asifiwe. Niwe na watoto. Praise be to God. Because tuliumbwa tukiwa social. Praise be to God. Hii ni kumaanisha, Bwana asifiwe, mtu aliumbwa awe na uhusiano. Praise be to God. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nataka niseme hivi, niliomba, praise be to God, nikagoja, praise be to God, nikafunga kwa siku 3. Siku moja nikashindwa kufikisha siku 3, nikafikisha siku 2 na masaa 10, nikajifungua. Bwana asifiwe. Sikuwa na kula na sikuwa na kunywa, praise be to God. Nikasikia nimefanya vibaya juu ya kufungua. Bwana asifiwe. Na nilikuwa naomba Mungu nipatie pesa, nitoe nyimbo. Mungu nipatie mke wa kuoa. Mungu nipatie pesa za kufanya harusi. Mungu nipatie pesa za kutoa kada. Bwana asifiwe. Mungu nakabidhi maono ulionipa ya kanisa na ikabidhi mikononi mwako. Bwana asifiwe. Na nilikuwa naombea hata afya yangu. Praise be to God. Lakini hayo yote Mungu amenitendea. Bwana asifiwe. Saa hii Mungu amerahisisha maisha yangu. Siendi mijengo. Juzi nilikuwa naenda mjengo. Ukituona tulikuwa tumechapa 2010 tukiwa tunafanya Catholic, tulikuwa tunalipa 230. Bwana asifiwe. Lakini hata sasa nasikia nina maumivu kwa mgongo. Bwana asifiwe. Lakini Psalms 107 Biblia inasema kuanzia 11 maandiko inasema walipomwasi Mungu, Mungu akawakabidhi katika kazi mzito. Bwana asifiwe. Lakini tunaomba Mungu aendelee kuturahisishia maisha. Praise be to God. Kukula kwetu kusiwe ni kung'eng'ana. Bwana asifiwe. Kuvaa kwetu kusiwe ni kung'eng'ana. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao hawawezi kwenda katika hoteli waitishe sahani ya shilingi 350. Praise be to God. Watasema ni kama wamepoteza pesa. Bwana asifiwe. Watu walioteseka sana, kiwango ya kwamba akununua hata trouser ya 1000 ni gumu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Tu alikuwa amezoea maisha ya kung'eng'ana. Bwana asifiwe. Na hayo maisha ninaomba Mungu atuondolee. Praise be to God. Sema Mungu niondolee, sitang'eng'ana milele. Bwana asifiwe. Hata Isaia 54 Biblia inasema huyo mwanamke aliambiwa, imba wimbo wewe mwanamke tasa ambaye hauzai. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba anza kupanua hema zako, kwa kuwa watoto wako ni wengi kuliko wa yule mwanamke ambaye hupata watoto. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba akaambiwa apanue hema zake. Praise be to God. This is our time. Praise be to God. We are going to expand our dream. Praise be to God. Our dream will come back to us. Praise be to God. Ndoto zetu zitaturudia. Bwana asifiwe. Sema inirudie ndoto yangu niliyokuwa nayo kutoka utotoni mwangu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Biblia inasema Mungu huhuisha nafsi yangu. He revived my spirit. Praise be to God. Mungu huwa anakufufua tena, anakupa nguvu tena, ndiposa ukaweza kupenya tena. Bwana asifiwe. Bila kujali, maandiko inasema pande zote tumesongwa, twafinywa, lakini hatuvunjiki kabisa. Bwana asifiwe. Unajua leo nimefikiria ile miaka ambayo tumekuwa hapa, kanisa halimaliziki. Bwana asifiwe. Praise be to God. Kwa nguvu za Mungu linaendelea. Bwana asifiwe. Even next week tumekuwa tukichanga juu kama sasa tuko na tunaelekea mwezi wa 4. Bwana asifiwe. Praise be to God. Lakini Mungu, najua God is going to provide. Bwana asifiwe. Atapeana pesa za kuilipa. Hata Magi tutasimama na wewe, tutakuja hata hiyo fundraising na tutapeana. Bwana asifiwe. Praise be to God. Na kwa hivyo maandiko inasema yule mwanamke aliambiwa, kwa kuwa utasahau na aibu ulioipitia katika utotoni mwako. Bwana asifiwe. Praise be to God.
Waimbaji wenzangu, wale Mungu amefungulia njia, kama Jane Muthoni alipitia hali gumu kiwango ya kwamba akakunywa sumu. Bwana asifiwe. Lakini kwa bahati mzuri akakimbizwa hospitalini. Kukasemekana alikuwa amebakisha dakika 15 akufe. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie usikate tamaa na Mungu. Bwana asifiwe. Usisaidie adui yako Ibilisi kujiangamiza. Bwana asifiwe. Safari ni ndefu na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Sisi hatutaisha. Praise be to God. Hili kanisa halitaisha. Tuwa tunalitabiria kila siku. Usiku saa 9:30 nikaamuka nikaomba, nikawaombea kwa majina yenu. Bwana asifiwe. Nikaambia Mungu tubariki na wageni. Bwana asifiwe. And I thank God today because God has blessed us with this family. Bwana asifiwe. Praise be to God. Mungu aliona wengine pengine wamevunjika moyo hawatakuja. Praise be to God. God akaona alibless na watu wengine. Bwana asifiwe. Praise be to God. Kwa hivyo nataka niseme, Biblia inasema utasahau na aibu uliyoipitia katika ujana wako. Biblia inasema kwa kuwa Mungu ndiye atakuwa Bwana yako. Bwana asifiwe. Praise be to God. Unajua sisi tunaonekana, watu wanaweza kujiuliza kanisa la Blessed litatoboa, litapenya. Bwana asifiwe. Mwingine tukakutana na yeye akaniuliza kanisa ligali liko. Bwana asifiwe. Kwa sasa hiyo ni swali ina gani? Halijaisha. Bwana asifiwe. Tajiri mwenye walitupatia pahali tupigiwe picha, wakakutana na mama Waweru, kanisa halijaisha. Bwana asifiwe. Juzi nikakutana na mchungaji mwingine, Bwana asifiwe, akaniuliza kanisa ligali liko. Unajua mtu akinitazama kuanzia kesho, mimi nitakuwa katika biashara zangu. Bwana asifiwe. Sitavaa suti. Mtu atanitazama hivi afikirie Jao hakai mchungaji, ni kama mchungaji, si kama mchungaji. Bwana asifiwe. Praise be to God. Lakini mimi siwezi vaa suti kesho kisa niende. Bwana asifiwe. Huwa zinanifanya hata nashindwa kufanya kazi juu nataki, sasa ukiwa hivi hata kwenda kuuzia mtu kiatu ataogopa. Bwana asifiwe. Sasa ndio nakwambia watu wakinitazama huwa wanaona mtu mwenye hawezi kutoboa. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu, watoto wanasoma. Praise be to God. Nyumba ikali tunailipa, kanisa tukali tunahubiri. Bwana asifiwe. Praise be to God. Na tukali tunafikia ndoto zetu, and the time is coming, Bwana asifiwe, ambako tutamtumikia Mungu bila kufanya jambo lingine. Bwana asifiwe. Tupokeze Mungu kwa makofi mazuri. Bwana asifiwe. Praise be to God. Mambo ya Mungu tuachie Mungu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Si ndio? Kingdom's things, praise be to God. Let us give, yani tuipatiane kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mambo yale yanayotusumbua, praise be to God. Can we go to the book of 2 Samuel chapter 4 verse 4? Siku ya leo tutaongea kuhusu yule Mungu ambaye huwa anarejesha. I thank God because najua nilikuwa naonyesha Andrew Juma sermon yenye alihubiri nikaiweka kwa YouTube. Bwana asifiwe. Praise be to God. Hata huwa tunachukua watu tunaiweka kwa YouTube. Bwana asifiwe. Usifurahi kuwa hauwezi kuonekana pahali in future, ati huwezi kuonekana vile ambavyo uliendelea. Bwana asifiwe. So hizo sermons zitakuwa pale. Bwana asifiwe. Siku ya leo I want to speak about the God who restore, or the God of restoration. Praise be to God. Tutasoma 2 Samuel chapter 4. Jana tulikuwa na John nikamuuliza, hey John, hata wewe umegojeka ule ugonjwa wa kutokuja kanisa. Bwana asifiwe. Na tuendelee kuwaongeleza. Praise be to God.
Juu sasa unajua hii roho ya kufifia ni mbaya inapoingia mtu. Bwana asifiwe. Na akasema atakuja, lakini tutawaombea. Biblia inasema 2 Samuel chapter 4 verse 4 inasema, naye Yonathani mwana wa Sauli alikuwa na mwana aliyekuwa na kilema cha miguu, alikuwa amepata miaka 5. Habari za Sauli na Yonathani akamchukua akakimbia, ikawa alipokimbia kwa haraka huyo mtoto akaanguka akawa kilema, na jina lake aliitwa Mefibosethi. Twende katika chapter 9. Biblia inasema kisa Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi akamuita aende basi tulikuwa tumefika palikuwa na mtu Misri mmoja nyumba ya Sauli jina lake Siba. Basi wakamuita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Twende mstari wa 9. Twende 7. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yako ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Bwana asifiwe. Si unasikia Mefibosethi anasema, who am I? Praise be to God. Because I am like a dead dog. Bwana asifiwe. Hata hasemi umbwa ambayo iko uhai, anajilinganisha na umbwa ambayo imekufa. Praise be to God. Kwa nini anajilinganisha na umbwa? Juu Biblia inasema ya kwamba siku moja Sauli babu yake na Jonathani baba yake, Bwana asifiwe, wakakufa katika vita. Bwana asifiwe. Msichana au yaya, yaya ni mjakazi. Bwana asifiwe. Mwenyetu wa wira, praise be to God. Aliposikia Sauli pamoja na Yonathani na Yonadabu wameuliwa katika vita, akaingiwa na uoga, akabeba yule mtoto kwa mgongo. Maandiko inasema ya kwamba alipokuwa akikimbia, Bwana asifiwe, mtoto akatoka kwenye mgongo akavunjika miguu akawa kilema. Bwana asifiwe. Yule mtoto alikuwa awe mfalme. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndoto zake, matarajio yake yakawa ni kama yamefifia. Bwana asifiwe. Praise be to God. Unajua vile hao watu ambao ni vilema, wana ulemavu wa macho, wana ulemavu, Bwana asifiwe, wa miguu, mara hawana mkono, mara wana udhaifu fulani. Bwana asifiwe. Huwa wanaitwa special, huwa wanafungiwa. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba, praise be to God, pahali popote nimewaona wakifanya jambo, hata wawe bilikimo, nimekuwa nikiwaandikia, you are fearfully and wonderfully made. Bwana asifiwe. Praise be to God. Mumeumbwa kwa njia ya kustajabisha. Praise be to God. Ambia jirani yako umeumbwa kwa njia ya kustajabisha. Bwana asifiwe. Praise be to God. Mungu anataka turudiwe Na mtazamo ambao alituumba nayo kutoka mwanzo. Praise be to God. And let me tell you, we are going to add values in our lives. Bwana asifiwe. Usitazame yale ambayo umeyapitia, ya kwamba uone ya kwamba ati mimi si mtu kati ya watu, mimi ni mtu kati ya watu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Bwana asifiwe. Wewe ni mtu kama wale wengine. Bwana asifiwe. Wakudharau, na nikuambie siku ya leo, sisi tunaenda mbali juu wametudharau wakaona hatuwezi kwenda mbali. Mungu hutaka watu wa aina ile, akiingilia wakienda mbali huwa wanasema ni Mungu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Hata maandiko inasema Psalms chapter 124, Israeli na aseme kama si Mungu aliyekuwa pamoja nasi, maadui zetu wangetuangamiza tukiwa uhai. Bwana asifiwe. Praise be to God. Sio ati kama sisi hatuna elimu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Hatuna kile ambacho kinaweza angaliwa. Unajua mimi wacha nini, unajua nyinyi hamjui nilipitia haya. Mimi nilikuwa najitambua, I'm handsome, I'm tall. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata nikienda kuapproach msichana hata nikubali. Bwana asifiwe. Lakini nilipo approach wa kwanza hakuona uhandsome, hakuona. Bwana asifiwe. Alinitazama hivi, Bwana asifiwe, akaona pana. Bwana asifiwe. Si kama huyu huwa nataka. Bwana asifiwe. Praise be to God. Juu hauna qualification. Praise be to God. Bwana asifiwe. You don't have academic level yenye anatarajia. Unajua watu watakwambia wekelea hapa expectations zangu hapa nione kama tutaambatana. Bwana asifiwe. Lakini Mungu, Bwana asifiwe, maandiko inasema mlipoitwa na Mungu, Bwana asifiwe, maandiko inasema hamukuwa mnavutia, hamukuwa mna usemi. Bwana asifiwe. Najua kuna maandiko inasema hivi, Andrew. Mesaya soma. Inasema hivyo. Maandiko inasema ya kwamba hamukutoka kwa familia ambazo zina mali. Bwana asifiwe. Lakini maandiko inasema nikawachagua. Bwana asifiwe. Nyinyi ambao hamukuwa na elimu, nyinyi ambao hamukutoka kwa familia matajiri, nyinyi ambao hamungesema kitu musikiwe. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba ndiposa msije mkajivuna. Bwana asifiwe. Praise be to God. Si ndio? Niguo nigetha tutikanetie magi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiposa tusifanye nini? Tusiwe na kiburi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndiposa nasema hivi. Kwa hivyo nasema sijui kilema chako kipande gani. Bwana asifiwe. Lakini nataka nikuambie siku ya leo, Mungu hutumia waliodharauliwa. Bwana asifiwe. Msichana mmoja akakutana na JJ akamuuliza, ni wewe? Naye JJ akamwambia, ni mimi uliyekataa. Bwana asifiwe. Akamwambia, heri ungejua Mungu wangu ananipeleka wapi. Bwana asifiwe. Juu unajua wakati wetu tulipookoka hivyo tulikuwa tunavaa nguo hazijapigwa pasi. Mara umevaa kikoti ambacho ni oversize. Mara unavaa nguo ambazo ni kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini unaona umeachieve. Bwana asifiwe. Lakini Mungu atazidi kutuunda. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Mephibosethi akauliza Mungu, Bwana asifiwe, umekuja kuangalia mtu kama mimi ambaye anakaa kama mbwa mfu. Bwana asifiwe. Si unasikia hata Ziba anaulizwa katika nyumba ya Sauli kuna mtu mwenye amebaki, nimuonyeshe mema ya Mungu. Bwana asifiwe. Unajua kulikuwako na nadhiri. Bwana asifiwe. Na tuliona nadhiri in the Hebrews chapter 6 verse 13. Inasema hivi 16 and 17, kwa kuwa kuapa ndipo huwa Biblia inasema ya kwamba it is something that you cannot change. Praise be to God. Because when you make a vow, you cannot despise a vow. A vow can kill you.
A vow can destroy you. Bwana asifiwe. A vow is unchangeable. Bwana asifiwe. Hauwezi kubadilisha kitu ambacho kinaitwa nadhiri. Bwana asifiwe. Maandiko inasema Yonathani wakiwa na Daudi kwenye pango, Yonathani juu alikuwa rafiki wa Daudi. Bwana asifiwe. Maandiko inasema Daudi akaapa, kuna jambo nitatendea nyumba yako. Bwana asifiwe. Praise be to God. Kwa hivyo ilifika pahali akakumbuka, ndiposa anaenda kwa nyumba ya Sauli, anauliza kuna mtu mmoja mwenye amebaki katika nyumba ya Sauli, nimuonyeshe mema ya Mungu. Bwana asifiwe. Naye Siba anasemaje? Kunaye, lakini ni kiwete. Bwana asifiwe. Praise be to God. Unajua watu wakiulizia Bwana asifiwe.
Weka hiyo kiti yenye nilikuwa nimekaa kwa kando
Praise be to God. Hii ni mtu fulani yule. Unajua watu
huko nyuma, hizo viti za
wanaelezea na hali yako. Bwana asifiwe. Ni ũrĩa ũtuaga, ni ũrĩa ũtarĩ ritho rĩmwe. Bwana asifiwe. Ni ũrĩa ũrũragia nguo. Bwana asifiwe. Ni yule pastor wa ile kanisa. Unajua nikikuonyesha hii kanisa mwanzoni ilikuwa hapa, tukaona tukibomoa bao zilikuwa zimeoza. Bwana asifiwe. Tukaweka karatasi hii ya kuweka chini ambayo ina white na black. Sasa watu wakipitia pale walikuwa wanachanganyikiwa, wanasema ile kanisa ya draft. Bwana asifiwe. Ile watu walikuwa naona ni kama iko na time. Bwana asifiwe. Praise be to God. Lakini nataka nikuambie, watu huelezea mtu na hali yake. Ni yule pastor. Bwana asifiwe. Praise be to God. Ni yule mtu. Praise be to God. Naomba Mungu, Bwana asifiwe, aturejesee, praise be to God, matamanio ya roho yetu ikaweze kuja katika maisha yetu. Praise be to God. Bwana asifiwe. So Mungu ni Mungu wa urejesho. Alinirejesha. Bwana asifiwe. Atakurejesha hata wewe. Bwana asifiwe. Praise be to God. Biblia inasema in the book of Joel chapter 2, maandiko inasema nitawarejeshea kile ambacho kilichokuliwa na panzi. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba panzi ambao niliowatuma wakiwa jeshi langu, Bwana asifiwe, waiangamize mazao ya shamba zenu. Bwana asifiwe. Mungu atasimama nasi. Praise be to God. Hata hili kanisa hakuna jambo unaweza kulifanya ndiposa ulibadilishe. Kubadilika kwa hii kanisa hakuko mikononi mwangu, ku mikononi mwa Mungu. Bwana asifiwe. Hata maisha ya washirika wa hili kanisa yako mikononi mwa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu huyo anajua ni vipi atakavyoingilia. Praise be to God. Bwana asifiwe. Huwa tunasema hatujui ni nini maisha imeshika kwa ajili yetu, lakini tunajua nini Mungu ameshika kwa ajili yetu. The Bible says in the book of Jeremiah 29:11, I know the plans I have for you, declare the Lord. Plan to give you hope in the future. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu aweze kutukumbuka. Praise be to God. Nataka tukaweze kusimama zote. Ambia Mungu, nataka unitengeneze tena. Nataka unisaidie ndoto zangu zinirudie. Bwana asifiwe. Nifufue tena. Bwana asifiwe. Fufua imani yangu. Fufua tumaini langu. Fungua mie milango kwa ajili yangu. Bwana asifiwe. Na Mungu ataweza kutubariki. Amen. Bwana asifiwe. Jesus, we worship you. Hallelujah, Jesus, we worship you, Lord. Thank you, Father. Ah, Jesus, we worship you, Lord. Baba, tunasogea. Baba, tunasogea chini ya miguu yako. Baba, tunasogea. Baba,
Bwana, ninaomba Bwana wa mabwana ukaniokoe.
Asante Mungu mwenye utukuza, asante Mungu mwenye uliinua Gideoni, Baba Mungu wa ajabu, kutoka familia ya Manase ambaye alikuwa ni kizazi kidogo, katika jina la Yesu Kristo.
Ninaomba Bwana wa mabwana ukaweza kunikomboa. Nitenganishe Baba mfalme wa rehema na mambo yote ambayo ya ibilisi, mambo yote ambayo yasivyofikia katika jina la mwanao Yesu Kristo.
Mungu wa ajabu, ninakulilia siku ya leo, ninakulilia kwa ajili ya haya madhabahu, maono ulionipa.
Hii roho ambayo haikutembea na Bwana, ninaikemea katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, nimekuja Baba chini ya miguuni mwako, Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba mwongozo wa Roho Mtakatifu, ninaomba kuongozwa nawe katika jina la Yesu.
Oh, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli, Ngai witũ Mwathani Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Jehova Ngai, nĩtwakuhoya Jehova Ngai, tũkinyĩrie ũtugi waku, tũkinyĩrie tha ciaku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova, nĩndakũhoya Ngai, ndũkareke Jehova Ngai Mwathani, Baba Jehova Ngai Mwathani, kanitha yũthire Ngai, twaũneana moko-inĩ maku Jehova, kanitha nĩ mbegũ yaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai, Mwathani Mũrungu ũrĩ tha Ngai, twagũthathaiya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Jehova Ngai.
Baba, kuanzia siku hii ya leo kuendelea, Bwana wa mabwana, hii wiki yote Bwana wa majeshi, ninaomba ukanishike na mkono wako Bwana. Nimekukimbilia Baba siku ya leo, nimekuja nimekimbilia kwako Bwana wa majeshi, ukaniokoe Mungu wa rehema, ukanikomboe katika jina la Yesu. Nitenganishe na hii roho Bwana wa majeshi, katika jina la Bwana Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu. Asante Bwana wa majeshi, chochote kilichopotea Bwana wa rehema katika maishani mwangu Bwana wa rehema, asante Baba, naomba ukarejesha, ninaomba ukanirejeshe furaha ya wokovu wangu, ninaomba Baba ukanirejeshe Baba uwezo wangu katika maishani mwangu, katika jina la Yesu.
Thank you Mwathani Mũrungu ũrĩ tha Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Jehova Ngai. We worship you, Lord. We give you all the glory, Jehovah God. We declare, oh Jehovah God, wewe ni Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo twajikabidhi mikononi mwako Baba Mungu wa ajabu.
Vyote ambavyo vimepotea, vyote vilivyopotea Bwana, ninaomba ukavirejeshe siku hii ya leo Bwana, katika jina la Yesu.
Kufanikiwa kwa hili kanisa kutatokana na wewe, kufanikiwa kwetu kutatokana na wewe, katika jina la Yesu Kristo.
Ndoto zangu zote Bwana, ninaomba Mungu wa rehema, nataka maono yangu Bwana, ukaweza kunirejeshea katika jina la Yesu, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni Baba.
Wewe ni Mungu wetu, nakabidhi maisha ya watu hawa mikononi mwako, maisha ya mama Waithera pamoja na bwana yake na watoto wake, nakabidhi maisha ya Stella pamoja na bwana yake, Baba Mungu wa ajabu, na kizazi chake, katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa sababu ya neno lako, ninakushukuru Bwana wa rehema. Endelea Baba kutufungulia milango, endelea Baba kutufungulia mipaka, endelea Baba kutufungulia milango katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni Baba.
Nakabidhi maisha ya Kapisho pamoja na mke wake na watoto wake, katika jina la Yesu Kristo.
Najikabidhi mikononi mwako, nakabidhi jamii yangu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo.
Nakabidhi maisha ya Andrew, Mungu wa ajabu, mikononi mwako, pamoja na nyumba yake, watoto wake, katika jina la Yesu Kristo.
Tunajifunika na damu yako Yesu, tunaweka ukuta wa moto katika jina la Yesu. Baba, tufunike na wingu lako katika jina la Yesu.
Nakabidhi Baba hata Magi pamoja na watoto wake, mzazi wake, ndugu zake, dada zake, mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo.
Baba, ninaomba hii wiki Mungu wangu na Baba yangu ukatupiganie, ukatupiganie, ukatusimamishe katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni Baba, na haubadiliki kamwe, haufananishwi na yeyote, haulinganishwi na yeyote.
Hata Eva tumkabidhi mikononi mwako, pamoja na Selvin, pamoja na watoto wao, katika jina la Yesu Kristo. Hata Maina namkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa ajabu.
Wewe ni Mungu muweza wa yote, katika jina la Yesu tunakuabudu, tunakuinua, tunakushukuru Bwana Baba wa majeshi, maana wewe ni Mungu wetu.
Hata Baba wale ambao hawakukuja, kina John, kina Mugai, kina Mama Faith na Mama Jeni, ninakuomba Mungu wa ajabu, Baba ukawe pamoja na wao na ukawalete Jumapili.
Katika jina la Yesu tunakuabudu, tunakuinua. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Mungu wetu, katika jina la Yesu.
Hata mgeni aliyekuja Jumapili, tunazidi kumkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa mtumishi wako, asante kwa neno lako katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sauti yako Mungu, tumeisikia siku ya leo.
Asante Mungu wa ajabu. Pokea kwa jina, pokea.
Tunakuabudu, tunakushukuru tukisema wewe ni mwema. Tubariki sisi wote Bwana katika jina la Yesu, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni Baba.
Oh, hakuna wa kufanana na Bwana, kuna wa kufanana na we, hakuna wa kufanana na Bwana, na wa kufanana na we, nikawa chini yeye akaniinua, na wa kufanana na we, wakaniacha yeye hakuniacha, na
Kufanana nawe. Oh, hakuna wa kufanana nawe. Oh, hakuna wa kufanana nawe. Oh, hakuna wa kufanana nawe.
we twakuabudu,
Baba, twakuabudu, twakuabudu, Baba, hakuna wa kufanana nawe.
twakuabudu, hakuna wa kufanana na. Baba, neno lako linasema katika Nehemia 2:19, ufanisi wetu utatoka kwako.
Amen. Amen.
Baba, kuinuliwa kwetu kutatoka kwako, hakutatokana na kujitahidi kwetu, bali utaweza kuamulisha watu kutoka kaskazini kuja kusimama nasi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Oh yes, Lord. Amen. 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 Amen.
Ninakuomba Mungu wa ajabu, inua Baba watu ambao watakuwa msaada wetu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Katika jina la Yesu.
Wewe ndiwe uliyewaamuru watu wakasimama nasi, Mungu wa ajabu.
Amen. Amen.
Wakati mwingine tunasikia tumetumiwa kitu, tunasema upewe sifa, tunasema Asante kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye umekuwa pamoja nasi, umetufariji Mungu wa ajabu.
Amen. Amen. Oh yes. Amen.
We have every reason to enter your gates, O King of Glory, with thanksgiving, O Jehovah, in the name of Jesus.
Oh yes. Amen. Oh yes. Oh yes, Lord. Amen.
Tunawaombea wale hawakuja, hata wale waliotolewa katika hili kanisa.
Oh yes. Amen.
Baba na Ibilisi, Mungu wa ajabu, akiwa na lengo la kutawanya hili kanisa, akiwa na lengo la kumaliza hili kanisa, tunawaitisha tena katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes, Jesus. Tunawaitisha tena katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba Mungu wa ajabu, Baba, waanza kuwapa nguvu from Friday, Saturday and Sunday.
Oh yes, Lord. Oh yes, Jesus. Yes, Lord.
Prepare them, O King of Glory, psychologically, O Jehovah God, to come and visit you, O King of Glory, to come and meet you, O Jehovah God, to walk with your presence, O King of Glory, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Oh yes, Jesus. Oh yes, Lord. Yes, Jesus. Amen. Katika jina la Yesu Kristo.
Baba, hili ni kanisa lile ambalo lisema watu wako wakitorokea katika hili kanisa wakiwa wamekimbizwa na upanga, ukame, adui, njaa, Mungu wa ajabu, au wakiwa na mawazo ya mawazo mengi, utawapa pumziko.
Amen. Amen. Oh yes. Amen. Oh yes. Oh yes. Amen.
Wacha yeyote atakayehudhuria ibada ukaweze kumbariki.
Oh yes.
Asante kwa kazi ambazo umewapa, asante kwa nafasi ambazo umewafungulia, asante kwa watoto wetu.
Amen. Amen. Oh yes.
Hii wiki yote tuikabidhi mikononi mwako.
Amen. Oh yes.
Linda watoto wetu wanapoenda, wanaporudi.
Amen.
Mungu wa ajabu, hata sisi tulinde, hatutakufa kifo cha mapema, hatutapitia hali gumu tena.
Yes. Amen. Oh yes.
Mungu wa ajabu, uwe pamoja nasi Baba, utulinde tuendapo na gari, tutumiapo pikipiki, kwenda na kurudi, kuu mikononi mwako.
Amen. Oh yes. Yes, Lord. Amen.
Kazi yote tutakaoikabidhi tuikabidhi mikononi mwako ya next week.
Yes, Jesus. Amen.
Watoto wetu hawatakosa school fees katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Katika jina la Yesu.
Asante kwa kuwa Baba umetenda katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tunaombea wale wanaosafiri na gari, watu wamekufa sana, Mungu wa ajabu, wameuliwa sana barabarani zetu, damu ya watu wako imemwagika.
Oh yes, Lord. Ndiyo Mungu wetu. Oh yes, Jesus.
Mungu wa ajabu, ikiwa kuna dhabihu ambazo wale wa China walitengeneza barabara, huwa Baba wanadai kupitia Baba damu, twakataa, tunaomba wacha watoto wasibaki wajane mayatima, wacha wamama wasibaki wajane, wacha wanaume wasibaki bila bibi zao.
Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Oh yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh yes, Jesus.
Mungu wa ajabu, tuhurumie. Amuru jeshi lako ambalo ni malaika wako wakaweze kulinda barabara zetu.
Amen. Oh yes, Jesus. Yes, Lord.
Tukabidhi Nakuru Highway mikononi mwako, Nairobi Highway mikononi mwako, hata Mombasa Highway, hata Thika Highway, katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Lord. In the mighty name of Jesus.
Tunakiri ya kwamba hatutakufa kifo cha mapema na tutaingia kaburini tukiwa tumekamilisha wiki wa miaka.
Oh, yes, Almighty Father. Oh, yes, Jesus.
Mungu wa ajabu, na tutaona vizazi na vizazi, na tutaingia na viungo vyetu vya mwili zote katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Jesus. Amen. Katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wa ajabu, tunaomba ukaweze kutulinda.
Oh, yes.
Mungu wa ajabu, asanti kwa kuwa utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Pia tukataa vifo ambavyo wamama wameuliwa.
Amen. Amen.
Baba, twakataa hiyo roho ambayo inayowaua wamama katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Yes.
Tunaomba Mungu wa ajabu, simama, stand with our daughters, O King of Glory.
Amen. Yes.
Father, I pray, O King of Glory, that you may solve every problem that is going to arise, O King of Glory, in the name of Jesus.
Amen.
Asante Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia kuamini.
Yes. Katika jina.
Amen.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen. Amen.